Kuja hapa. Kuja hapa. Yes. Hello everyone. Here with me, I would like also to bring you some of the individuals who could share some of the information with you. Unaitwa nani ndugu?
My name is Hannington Oguk, but kwa social media naitwa General Oguk. Yes, I'm a resident from Kisumu County and also youth leader Kisumu County. Besides that, I have so many titles. Besides that, I'm also the former chairman of Kenya University Student Organization and also a mentee of Right Honorable Raila Amolo Odinga. Yes.
So maybe uko na expectations zipi zenye ungetarajia maybe kushare na Wakenya kulingana na siku ya leo?
Okay, today we are here first to celebrate the life of Right Honorable Raila Amolo Odinga. Yes, we celebrate his life more than any other person, not only in Kenya, but in Africa. Because this is one person who has really influenced positively the lives of the Africans. He stood not only for his family, not only for the Luo nation, not only for the Kenyan country, not only for the East African, but Raila Odinga stood for the international rights, where in each and every country where there were human rights being infringed, Raila Amolo Odinga could be heard. Yes, so today we celebrate his life and we believe that any other person who was once a mentee of Raila Amolo Odinga, mtu yeyote mwenye ameshakuwahi kuwa kwa siasa, kama wewe ni kiongozi, hadi wale wenye wanataka viti 2027, kama wewe ni kiongozi, fuata nyayo za Raila, lakini ukijua kama huwezi simama kwa barabara upigwe na tear gas for the rights of the people, wachana na hiyo ticket. Hakuna the reason why unaenda kwa leadership. Yes.
Come on. Maybe ukimalizia maneno yako ya mwisho yenye ungetarajia kusema maybe wewe kama wewe sasa.
Yes. Me personally, I can say maybe the relation between me and Raila was not that close, but I can say I'm happy once I ever shake his hand. From student leadership, the reason why even I went for the student leadership, the reason why I led the Kenya University Student Organization was because of the determination, resilience yenye iko kwa Raila. This was the guy who was mentoring us. Of course, I believe that after Raila, there will be someone who will take us forward. Mtu mwenye pia ako na footsteps za Raila Amolo Odinga. We believe Raila has really, yani kama kuna mtu amekufa, kama amefanya kitu, ni Raila Odinga. I've never seen any other person mwenye amekufa kwa hii dunia amefanya mambo vile Raila amefanya. There is no any other person. Hata guka yangu hakuna mtu mwenye amewahi kufa na amefanya vitu vile Raila amefanya. Bringing freedom to thousands of people. Unajua hapa nje tuna celebrate sababu Raila amekufa. Kuna watu wengi wenye wako gerezani. Remember during the 2022, during the 2017, watu wenye kwa prison walipiga kura sana. So you can imagine right now wako kwa prison na bado wanalia. Wengine walikuwa arrested zile enzi za baba. They believe that one day if Raila become the president, watawachiliwa huru. Their hopes are now dashed. You get? Yeah, wao watu yani imani yao imeisha wale wenye gerezani. Raila alikuwa father wa imani bwana. Alikuwa father wa imani. It's so unfortunate kuna watu wenye walikuwa wanasema huyu jamaa si akufe tu. Saa hizi ndio amekufa. Wanakuja hapa hapa pia wanataka kuonyesha ni kama wako na hasira. Hasira gani bwana? Hasira gani hizo? Kama Raila alikuwa hai, walikuwa nani huyu jamaa anatusumbua? Bwana, Raila was a statesman. That's why unaona hata from India to Kenya anapewa international state security, military ya India. Nani baba yake hapa amewahi pelekwa from India akaletwa Kenya with military? Wewe unasema ati Raila alikuwa anasumbua. Bwana, that guy did much to Kenyans. Sasa ni wakati Raila yuko, wale wenye walikuwa wanasema vibaya kwa jina yake wataumia. Kenya tutaumia. Hakuna mtu mwenye atapigania haki. Hakuna mtu. So we are humbly requesting Kenyans. Saa hizi ukienda kwa ballot, pigia kura mtu mwenye ako na ile imani Raila alikuwa nayo. Usipige tu kura. Pigia the like-minded people wenye Raila alimentor, wenye kwa uongozi. Yes.
Wacha tusikie wengine. Unaitwa nani, unatokea sehemu gani ndugu?
Mimi naitwa Gerald Wuor Bulldozer. Mimi naongea kama the national chairperson ya the ODM Comrades Chapter. Sisi kama student wote, leadership yote ya universities ya Kenya. I'm the chairperson and he is the secretary general. And we really miss this man. And he's the one who has given us that space that even as the student leadership colleges, we were going to emulate the same style of the ANC in South Africa. And we were ready to use it, to be mentored by him to make sure that we see that leadership is nurtured right from high school, right from college, university, going forward. But now that he has died, he has left a very big hole, a very big space in us as youth and in us as the people of this great country called Kenya. By the time our prime minister was dying, You must know that he was in a mission to now you leave behind a united country. And he said that he has seen the glory land. Even though he might not be there, but we people will go. And he said that he's going to die. But the spirit will not die. The spirit will remain in the hearts of the comrades, in the heart of Kenyans, in the heart of youth, irrespective of your tribe, irrespective of your religion, irrespective of your race. That is what he was doing. He was doing a unity, and that is why people call him Mr. Handshake. He was doing that because to him, a country is bigger than an individual. A country was bigger than Raila Odinga. A country was bigger than Ruto. A country was bigger than Uhuru Kenyatta. And our country was even bigger than the late Mwai Kibaki. And therefore he did that, all those handshakes to bring peace. Otherwise, thank you. Thank you so much for coming here. And we say, spirit of Raila Amolo Odinga will go together with us.
Mimi tunasema tunaomboleza sana, tunasikia uchungu. Baba alitushikilia mahali mzuri sana, mahali ngumu. Yenye hakuna mwenye anaweza pita kama saa hii. Lakini kitu tunasema hajatuacha kwa mkono ya mtu mwingine, lakini ametuacha kwa mkono wa rais. Wenye wanafurahia saa hii wanasema ati baba amekufa, Ruto ataenda one term. Hakuna kitu kama one term. Kama ikuwe limit, ikuwe kitu kama 4 years, four terms. Hakuna mingi. Right, Ruto vile amezika baba, vile amepona baba hata saa hii, vile amesimama naye hata vile anamleta saa hii, ni kama president. Ni kama president. Sababu sasa imekuwa uchungu kwake hata yeye. Sasa watu wasifurahie, wengine wako eti oh, Raila amekufa, Ruto ameisha. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi kama community wa Nyanza Wajaluo, sisi bado tutabaki na Ruto, ndio atatuongoza. Huyo ndio baba yetu wa sahihi, ndio tunasema endelea kutuongoza na situwache, asifukuze watu wetu. Hiyo ni uchungu, ndio tunasema Mungu akubariki mahali alipo.
Sema kitu. Unaitwa nani ndugu, unatokea sehemu gani wewe?
Mimi nitoka Siaya karibu na
So umefika aje hapa?
mimi nimetoka jana.
Angalia kamera.
Mimi nimetoka jana Siaya, nimefika hapa saa 7 usiku. Sasa mimi naitwa Kelvin Oudo, kijana ya Rasanga. Mimi nimeshukuru Mungu. Baba amewacha kwa mkono mzuri. Sasa mimi naomba tu Wajaluo kae 10 bila break. Yeah.
Maybe matarajio nayo leo na unataka if possible Wakenya wazingatie ni yapi?
Mimi kama Kelvin, mimi nasema nataka nitoe baba hapa nipeleke huko na heshima. Hakuna mwizi, hakuna kitu yoyote.
Naitwa Aleko na nimetoka milimani, nasalimia watu wa Mukuru wote.
Yeah.
Mimi natoka milimani huko.
Ulifika aje hapa?
Mimi nilikuja saa 12 asubuhi.
Ulifika aje?
Nilikuja na miguu.
Umekuja na miguu? Kutokea sehemu
Yote. Alafu niambie nirudi bila pesa. Si mimi ni mjinga?
Unaitwa nani ndugu?
I'm George Otieno Omondi. I'm the resident of Nairobi. Na kifo ya baba imenitia uchungu sana. Haswa najua baba kama mwenye imani, na watu wengi wanasema kuwa baba amekufa ama amekata roho. Sasa ni kama Kenya imewachwa bure, ama Ruto hatakuwa vizuri. Kwa maoni yangu mimi, vile Ruto ametufanyia, licha kuwa Ruto hawezi kuwa 100%, but tutabaki na huyo Ruto, but mwenye atachukua mahali pa baba bado hatapatikana. Yeah.
So, maybe ni matarajio yapi wewe mwenyewe uko nayo leo ungetamani if possible Wakenya wazingatie sana na pia wajaribu kurespond?
Wakenya wazingatie amani. Venye baba alituachia amani kila kucha. Election ilipofanywa tunaomba mambo mengi, kisha baba anatuleta chini, anasema tuwe kwa amani. So mimi kwa maoni yangu, mimi naomba tuwe amani tu kwa Kenya, licha kuwa baba ashakata roho, hayupo tena, but tunaomba tu amani iendelee, izidi kuendelea.
Asante sana ndugu. Na tukimalizia ndugu, unaweza sema nini?
Mimi naweza sema kila mtu ako na huzuni, mwenye ana huzuni sijui naweza mwambia aje. Kwa majina mimi naitwa Brighton kutoka Homa Bay County, sub county ni Ndhiwa.
Ulifika aje hapa?
Nilipanda tu gari jana, vile nilisikia news, nikapandia gari. Nikafika hapa kitu saa 11 asubuhi.
Yes.
Alafu nikishuka tao, nikakuja na hadi hapa kwa mguu. Lakini I'm so surprised.
And I came to confirm kama amekufa kweli.
Kweli. No, it's okay.
Bado siamini bado.
Hebu tumsikie mwingine hapo. Unaitwa nani ndugu, umetokea sehemu gani?
Naitwa Dennis Oduor Aduda.
Yeah.
Naitwa Dennis Oduor Aduda kutoka Dandora, ofisi ya ODM, kiongozi ya ODM Dandora Ward 4.
Ulifikaje hapa?
Nimefika mguu, nimekuja na mguu nikijog. Siwezi panda gari baba akiwa ndani ya nini jeneza.
So maybe uko na matarajio yapi yenye ungetarajia?
Baba ananifundisha watoto wangu wawili university.
Wote wawili?
Wawili.
Watoto wawili?
Watoto wawili anafundisha. Nani atawafundisha? Nimelia from all the way since yesterday mpaka leo. Hata nimekunywa tu soda, siwezi kula kwa sababu sina appetite juu baba hawezi kula. Yes.
So maybe ungetamani Wakenya wazingatie nini kwa saa hii?
Kwa sahi tukae na amani, kusikuwe na ABCD, tukae kama mandugu na madada. Vile baba ameenda, tuachie Mungu.
Ah, it's okay, it's okay. So maybe unataka kuongezea?
Asante sana, asante sana.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Naitwa Geoffrey Otieno, natoka Seme na nashukuru Mungu kwa chenye imefanyika juu Biblia inatufunza ya kwamba kwa uchungu ama kwa mazuri yafaa tushukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ningependa nijulishe, niambie watu wa Kenya kwamba tumepoteza mtu wa dhamana sana, na ningependa kuomba Mungu atupe mwingine kama Raila Amolo Odinga. Na ombi langu kwa Wakenya tuwe watulivu, baba, tuwe watulivu. Mungu amejua hayo yote, na naomba tena, naomba kwa moyo mchungu sana. Kwa kwika jana nilisikia Raila ameaga, lakini sikuamini ndugu yangu, sikuamini. Lakini kuamkia leo asubuhi nilipokuwa juu ya kitandani mwangu nikakumbuka, nikasema kumbe Raila amekufa kweli. Nimestukia tu machozi inatiririka baba. So naomba Wakenya tuwe tu na utulivu, Mungu atatusaidia tena, atatupa mwingine kama Raila, na tuwe kitu kimoja kwa Wakenya wote, ukabila isiwe katikati ya nchi yetu Kenya. Asanteni sana.
Karibu, karibu, karibu. Hello ndugu, unaitwa nani, unatokea sehemu gani? Naona ni kwamba maybe umejitahidi hapa karibu.
Mimi naitwa Boi, natoka Mathare. Tumekuja kwa sababu ya baba na tuko na huzuni kwanza kabisa kabisa, kama wanawakaaji tuko na huzuni sana vile Raila alitoka kitembea na anarudi kama tembei. Vile Raila yuko saa hii, hatujui sisi kama Wanakenya tunaenda kuanzia wapi. Hiyo ndio ile huzuni tuko nayo sisi kama wana wa jamii ya Wajaluo na Kenya mzima. Raila anabagua watu, Raila alikuwa mtu wa kila mtu. Asante.
Ah, karibu, karibu. Maybe according to the information we have right now is that still the body of the late Raila Odinga is on the way. Na hapa hivi watu bado wanaendelea kucheza cheza na mziki wakiendelea kusubiri subiri. So we are going to take you all through those live images. Muone vile watu wanajaribu kucheza cheza wakisubiri mwili. So thank you so much, thank you so much. Continue choosing Kenya News Alert TV and that is.